Dans un royaume, kuko roi mwalianza ona ke siku zake zinaanza fika mwisho, akasema non, il faut naanze tafuta successeur. Mais alikuwa na trois fils. Na mnajua bien sûr, mon royaume ni mwanaume njo il faut akamate pouvoir. Parmi ces trois fils, c'était pas obligé qu'il ikuwe mpaka le fils aîné. Akasema non, ndaba faire passer un test. Mwataweza hii test, atakuwa successeur mwenye iko qualifié. Ule papa akasema ndafai, akaita batoto yake batatu. Kulikuwa ka fils aîné, le suivant na cadet alikuwa mloko. Alors akabambia mimi nataka wapatia test na mwataiweza atakuwa successeur wangu. Na royaume yote ilikuwa iko na yule na ya okay, hii ndio itakuwa na decision ya roi ni hivi, mwenye atakia kuwa qualifié ni ule ndio tutafata. Alors roi akabapatia mbegu, akabambia mimi nabapatia hizi mbegu mwende mupande, ilikuwa ya pastèque. Akabapatia mbegu za pastèque, akamwambia mwende mupande hizi pastèque dans un mois mniletee pastèque zizisha hivi za mzuri, mwatakia na ya mzuri, mimi naikula mnasikia iko bien, ule kabisa atapata kiti. Kila mtu akampatia wa kwanza, wakapatia pili, wakapatia tatu, bakaenda wakapanda mapastèque zao, wakapanda bakapanda bakapanda. Après un mois, le fils aîné na le suivant bakakuya, no, le second bakakuya na mapastèque kabisa vya gari biko na santé ko tunaangalia, nasema oui. Akabipasula banapatia roi, roi anaonja ya kwanza, anasikia non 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 non, impeccable, c'est très très bon. Anapatia wa pili naye nani temps yake, akamwambia na wewe nioneshe yenye ulilima na inakomala, na akampatia na akapasula, akapatia roi, roi akakula, akasema ah bon, mais shwa itakuwa ngufu. Akaangalia watatu, watatu akakiake mikono wazi, ule cadet ama mais pourquoi unakia mikono wazi? Akamwambia papa, mie depuis nilipanda ile mbegu na niko na iarrose, hakuna hivi naota mwezi mzima hii kabisa kao kao. Ule papa tu akacheka tu kidogo, akamwambia bon sawa basi. Bakaenda bakapase ku proclamation, batoto walikuwa wanaongoa wanasema non, tungoe sasa tuone roi alisema bien sûr que injo itakuwa nani juu bibi inaweza kuwa vitezi kuya kifo inaweza kuya ya vita au anaweza gonjeka, mais tunayua nani mwenye atakuwa successeur. Ndio bote sasa balikala pale, roi aka annoncé solennellement kasema je vous présente mon successeur, ça sera mon cadet, le petit-fils. Donc le petit né ou le fils wa mdogo. Kasema c'est mon cadet qui sera mon successeur. Bato te balishangala. Même le fils aîné na le second balishimama kasema papa, mais pourquoi? Maana kulikuwa tunatuchezea, ulikuwa yake mo utachagula, mais pourquoi kutuambia hii temps yote que non tuende tupande pastèque tukuletee et pourtant haiko ile ndio itaqualifier qui sera le successeur? Akamwambia mais bien sûr ile ndio iliqualifier. Akamwambia mais comment papa, shi tulikuletea mapastèque mais hakuleta. Akamwambia bien sûr pale ndio kuko problème. Mbegu zenye nilibapatia zilikuwa mbegu za kuoza, haiko mbegu zingepashwa produire. Mais we na wapili mulienda mkadanganya, mulienda mkafaa vyenyu na mnaniletea pastèque zenye haziko nye mulipanda. Mais huyu yeye alikamata ile ile mbegu nilimpatia, alienda aliipanda, na ndio maana haikunani. Donc vous, j'ai constaté que vous êtes prêts à tout sacrifier Dieu à pouvoir, en allant même à me mentir. Mais huyu yeye alifata instruction mimi nilimwambia, je pense que huyu iko bien qualifié kukuwa le futur roi. On a tukateste kadogo kikalangusha watu. Sincérité. Combien ou bien jusqu'où tu es à mesure d'aller, ou tu es capable. Qu'est-ce que tu es capable ou à mesure de faire juu ya kupenda tu aboutir kwa ile résultat uko nafanya? Est-ce que itakuwa mzuri au itakuwa yenye itakompromettre na mamœurs zako juu tu upende kufika kwa résultat final? Tuangalie mfano wa wenzetu iliwafikia na tupatie quelque chose comme leçon. Sina commentaire ya mingi, mweko na masikio yashasikia. Mais kitu na balomba tujiabonner kwa hii chaîne juu tupate ingine mahistoire ya mingi. Tusisahau kuponda ile bouton ya j'aime. Na tukutana la prochaine. Peace.